Daraja la kwanza. Twende kimataifa ambapo ligi ya kandanda England ambayo ni ligi pendwa, vita kubwa inaonekana ni kati ya matajiri wa mji wa Manchester, Manchester United, Manchester City pamoja na wababe wa London timu ya Spurs, japokuwa Chelsea wanafuatia pale. Jana Spurs walikipiga ugenini dhidi ya timu ya Huddersfield Town na kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Nyota wao Harry Kane dakika 9 bao la kwanza iliwapo akipatia timu ya Spurs, na bao la pili ikafungwa na Ben Davies dakika 16, huku Harry Kane akifunga la tatu katika dakika ya 23 na Moussa Sissoko akafunga dakika ya 90, ushindi mnono wa mabao 4-0, ambapo Dele Alli alicheza jana na kuonyesha kadi ya manjano. Kidogo ilikuwa hivi.
Russell able to recover. Kane will have a go.
Huddersfield Town dhidi ya Tottenham Hotspur katika ligi ya kandanda ya England.
Steps over the crossbar.
Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Manchester United ambao walikipiga nyumbani kwao pale Old Trafford kati yao na Crystal Palace na kuibuka na ushindi wa mabao 4-0.
Away. Causes trouble. That's an absolute delight from Harry Kane. Every come forward to contest this now to it, Alderweireld. Depoitre! And that skimmed the top of the crossbar.
One touch. Players waiting in the middle. It's taken 2.5 minutes. Juan Mata gives Manchester United the lead. The Crystal Palace supporters stunned again. They've seen this movie before many, many times.
Mabao ya Manchester United jana amefungwa na Juan Mata aliyefunga bao moja la kuongoza, bao la pili likafungwa na Marouane Fellaini, la tatu pia Marouane Fellaini na bao la nne likifungwa na Romelu Lukaku. Katika mchezo mwingine jana ambao ulikuwa ni big match ni kati ya Chelsea na Manchester City, na Man City dakika ya 76 kupitia kwa Kevin De Bruyne wakapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Chelsea pale darajani uwanja wa Stamford Bridge. Kwa maana hiyo Man City bado wanang'ang'ania usukani wa ligi wakiwa na alama 19, tofauti yao na Manchester United ni ndogo sana, wakati Man U wakiwa pia na alama 19, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa, huku Spurs wakiwa ni watatu na alama zao 14, Chelsea wakiwa wanafuatia na alama zao 13 katika ligi kuu ya kandanda ya England ambayo ni ligi pendwa pale nchini Uingereza.
Delph is now positioning himself in midfield. And it's vital for them to get back in position quicker.
Pia West Ham jana wamefunga Swansea 1-0, wakati Bournemouth ikienda suluhu na Leicester City na Stoke City ikifunga timu ya Southampton mabao 2-1, huku West Bromwich Albion ikienda sare 2-2 na Watford City katika ligi hiyo ya kandanda ya England.
By De Bruyne. Rudiger's header away. Rudiger and went behind for a corner. I think you can see from Rudiger's reaction.
Kevin De Bruyne alimaliza hesabu jana.
End up at space again. He had too much to do.
Na mtazamaji, ndio tamati ya michezo na burudani.